Dakika 0 tu.
Tamaa ya kupata hii.
Hao ni vijana kama mimi, lakini walikuwa na plans ambazo labda ilionekana walizipanga muda mrefu. Kwa hiyo na mimi itakapotokea muda, wakati, saa, mwanamke, sawa.
Mwanamke, what do you mean mwanamke wakati uliniambia una mpenzi wewe?
Sasa kwani utazaa na mwanaume mwenzako?
Ah, uliniambia una mpenzi.
Nilikwambia kweli?
Yeah. Kwenye interview ya mwisho kule kwa ALIKIBA, come on.
Kwa ALIKIBA?
Kwenye mpira kule Ramadhan Cup.
ALIKIBA?
Kwa Ramadhan Cup jamani. Kwani kwa ALIKIBA huwezi kwenda kwa ALIKIBA?
Yaani umenishangaza kuniambia ALIKIBA.
Eh. Kwa ALIKIBA kwenye mpira. Au huwezi kuroll na Kings Music? I'm just asking.
Waandishi bana, mnagombanisha sana watu.
Na kugombanisha, I'm just asking.
Haya. Tutapata watoto inshallah. Mungu akipenda.
Umepanga kwa mwaka gani? Umri unaenda wenyewe uduli.
Elfu.
Jamani. Angalia gari huko sijui bajaji.
Mchukueni naye kapendeza.
Ah, tushapiga naye interview. Anasema akili yako haiko vizuri.
Watu wasubiri. Na akili yule ndo chizi sasa.
Ocho anasema mbona yeye anasema wewe ndo chizi?
Yule ndo hamna kitu, hamna akili.
Eti nimemuuliza kuhusu Mama Kojie akasema mimi sijui hayo mambo.
Mama Koje ndo nani?
Si Nifa. Sasa kwa shemeji yako ulikuwa unasema?
Alikuwa demu wake sana.
Sasa mbona yeye anakataa ndugu yako?
Nani akata yeye?
Yeah.
Sasa yule si kicheche.
Eh.
Yule ni kicheche.
Ana wanawake wengi.
Sema anajificha.
Eh.
Juu unaelewa?
Eh.
Watu wanaojificha ndo watu ambao ndo kama yule. Yaani anajifanya mambo ya chini lakini ni kiboko.
Kwani ile story ya Gigy Money na nini ilikuwa kweli?
Kwa Gigi sijajua, ila mimi namjua jamani kicheche.
Eh. Nana Dolls alikuwa hapo ndani?
Wapi?
Nana.
Yule hizo shughuli zake.
Eh. Lakini
Ye vibao kata, miduara, chiriku ndo hivi, hizo hizo naona classic kabisa.
ndo shughuli za Nana Dolls. Sasa kwani yeye hawezi kuvaa hivyo?
Suti kali nini, hivi hawezi, hajafikia huko.
Hii imekugharimu shilingi ngapi kwani?
Hajafikia huko. Suti nimeshoniwa na mtu ambaye alikuwa anataka kufanya kazi na mimi, siwe muongo. Yaani sijui kwa nini alisahau jina lake, yani roho inaniuma sana, ila nitamtag kwenye Instagram yangu.
Okay.
Kiatu hichi nimechukua leo kipya kabisa hii.
Nakiona.
Yeah. Kiatu nimenunua leo, nimenunua shilingi 500,000.
500,000.
Yeah, 500K.
Bei ghali hiyo.
For real.
Hivyo ndo viatu vyako 500,000, laki ngapi?
Hii event ni kubwa na Marioo amenialika kiheshima. Marioo ni mshikaji wangu tangu siku ya kwanza anatoa nyimbo yake ya kwanza. Ni mshikaji wangu na tumekuwa tukisapotiana kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwenye jambo lake, hata kama huyu ambaye alikuwa na amenishonea hii suti angetaka hela pia, ningemlipa hela yoyote anayoitaka kwa sababu ya ile thamani ya hii event.
Kwa sababu unamheshimu.
Yeah.
Kuna kipindi unaambia unataka uanze kuimba wewe.
Yeah, of course. Na leo pia hapa nimekutana na S2 Kids, tumezungumzia, nadhani kesho tuna kikao hapo tujue tunafanyaje.
Okay.
Yeah.
Nafikiri wasanii huwa hawafurahii sana nyinyi ambao mlikuwa supporters wao mnapotaka kuingia kwenye muziki. Mtu kama Diamond, ulishampa wazo kama hilo kwamba wewe unataka kuingia kwenye muziki?
Kangu Diamond hana shida, naamini kitu kikiwa kizuri yeye rahisi kusupport. Issue ipo kwenye hapo, subirini. Yeah.
Issue ipo kwenye?
Issue ipo kwenye kitu kizuri.
Okay. So wewe ni mwimbaji mzuri.
Yeah, kitu kikiwa kizuri mtu, for real, for real. Yeah.
Unajileti wapi hapo kwenye uzuri? Rate yako ngapi?
Navuruga vuruga wengi sana. Ngojee subirini nianze, wengi sana.
Kama nani?
Wengi sana.
Tunakuweka kwenye A-list au second?
A-list we. A-list.
Unakaa na Harmonize, Diamond, ALIKIBA huko juu huko.
Baba A-list hiyo.
Eh.
A-list.
Ngoma yako ya kwanza inakuwa aina gani?
Atajua hapo hapo kwenye nyimbo.
Producer Majani umemuona kule ndani?
Nimemwona bwana, mtu poa sana.
I wish kufanya naye kazi mtu kama producer Majani.
Inshallah itakapotokea. Unajua wale pia maproducer.
Mwimbaji. Kama kawa. Sikia.
Acha bana.
Hivi unatarajia kupata mtoto hivi karibuni?
Sasa tarajii. Kwa nini tarajii?
Ah, na nataka nikuulize tu, unajua Marioo na Paula ni vijana kama wewe na umehudhuria leo. Pengine imekupa tamaa ya kupata hivi.
Dakika 0 tu.
Hao ni vijana kama mimi, lakini walikuwa na plans ambazo labda ilionekana walizipanga muda mrefu. Kwa hiyo na mimi itakapotokea muda, wakati, saa, mwanamke, sawa.
Mwanamke, what do you mean mwanamke wakati uliniambia una mpenzi wewe?
Sasa kwani utazaa na mwanaume mwenzako?
Ah, uliniambia una mpenzi.
Nilikwambia kweli?
Yeah. Kwenye interview ya mwisho kule kwa ALIKIBA, come on.
Kwa ALIKIBA?
Kwenye mpira kule Ramadhan Cup.
ALIKIBA?
Kwa Ramadhan Cup jamani. Kwani kwa ALIKIBA huwezi kwenda kwa ALIKIBA?
Yaani umenishangaza kuniambia ALIKIBA.
Eh. Kwa ALIKIBA kwenye mpira. Au huwezi kuroll na Kings Music? I'm just asking.
Waandishi bana, mnagombanisha sana watu.
Na kugombanisha, I'm just asking.
Haya.
Tutapata watoto inshallah. Mungu akipenda.
Umepanga kwa mwaka gani? Umri unaenda wenyewe uduli.
Elfu.
Jamani. Angalia gari huko sijui bajaji.
Mchukueni naye kapendeza.
Watu shapiga naye interview. Anasema akili yako haiko vizuri.
Watu subiri. Na akili yule ndo chizi sasa.
Ocho anasema mbona yeye anasema wewe ndo chizi?
Yule ndo hamna kitu, hamna akili.
Eti nimemuuliza kuhusu Mama Kojie akasema mimi sijui hayo mambo.
Mama Koje ndo nani?
Si Nifa. Sasa kwa shemeji yako ulikuwa unasema?
Alikuwa demu wake sana.
Sasa mbona yeye anakataa ndugu yako?
Nani akataa yeye?
Yeah.
Sasa yule si kicheche. Yule ni kicheche.
Ana wanawake wengi.
Sema anajificha. Jua unaelewa? Watu wanaojificha ndo watu ambao ndo kama yule. Yaani anajifanya mambo ya chini lakini ni kiboko.
Kwani ile story ya Gigy Money na nini ilikuwa kweli?
Kwa Gigi sijajua ila mimi namjua jamani kicheche.
Nana Dolls alikuwa hapo ndani?
Wapi?
Nana.
Ah, yule hizo shughuli zake. Ye vibao kata, miduara, chiriku ndo hivi hizo hizo naona classic kabisa.
Lakini ndo shughuli za Nana Dolls. Sasa kwani yeye hawezi kuvaa hivyo?
Suti kali nini hivi hawezi, hajafikia huko.
Hii imekugharimu shilingi ngapi kwani?
Hajafikia huko. Suti nimeshoniwa na mtu ambaye alikuwa anataka kufanya kazi na mimi, siwe muongo. Yaani sijui kwa nini alisahau jina lake yani. Roho inaniuma sana ila nitamtag kwenye Instagram yangu.
Okay.
Kiatu hichi nimechukua leo kipya kabisa hii.
Nakiona.
Yeah. Kiatu nimenunua leo, nimenunua shilingi 500,000.
500,000.
Yeah, 500K.
Bei ghali hiyo.
For real.
Hebu ndo viatu vyako 500,000, laki ngapi?
Ah, hii event ni kubwa na Marioo amenialika kiheshima. Marioo ni mshikaji wangu tangu siku ya kwanza anatoa nyimbo yake ya kwanza. Ni mshikaji wangu na tumekuwa tukisapotiana kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwenye jambo lake, hata kama huyu ambaye alikuwa na amenishonea hii suti angetaka hela pia, ningemlipa hela yoyote anayoitaka kwa sababu ya ile thamani ya hii event.
Kwa sababu unamheshimu.
Yeah.
Kuna kipindi unaambia unataka uanze kuimba wewe.
Yeah, of course. Na leo pia hapa nimekutana na S2 Kids, tumezungumzia, nadhani kesho tuna kikao afu tujue tunafanyaje.
Okay.
Yeah.
Nafikiri wasanii huwa hawafurahii sana nyinyi ambao mlikuwa supporters wao mnapotaka kuingia kwenye muziki. Mtu kama Diamond, ulishampa wazo kama hilo kwamba wewe unataka kuingia kwenye muziki?
Kangu Diamond hana shida, naamini kitu kikiwa kizuri yeye rahisi kusupport. Issue ipo kwenye hapo, subirini. Yeah.
Issue ipo kwenye?
Issue ipo kwenye kitu kizuri.
Okay. So wewe ni mwimbaji mzuri.
Yeah, kitu kikiwa kizuri mtu for real, for real. Yeah.
Unajileti wapi hapo kwenye uzuri? Rate yako ngapi?
Na vuruga vuruga wengi sana. Ngojee subirini nianze, wengi sana.
Kama nani?
Wengi sana.
Tunakuweka kwenye A-list au second?
Ah, A-list we. A-list.
Unakaa na Harmonize, Diamond, Alikiba huko juu huko.
Baba A-list hiyo. A-list.
Ngoma yako ya kwanza inakuwa aina gani?
Atajua hapo hapo kwenye nyimbo eh.
Producer Majani umemuona kule ndani?
Nimemwona bwana mtu poa sana.
I wish kufanya naye kazi mtu kama producer Majani.
Ah, inshallah itakapotokea, unajua wale pia maproducer. Yaani itakapotokea fresh.
Au vipi?
Yeah.
Thank you so much.
Haya.